Natumai tuko vyema kabisa hapo ulipo, popote ulipo. Nimekuja tuzungumze kidogo kuhusu mambo mawili matatu ambayo yanasumbua dunia hivi sasa. Maswali mengi nimeulizwa, unajua sijalizungumzia kwa kina hili swala la ndege ya Azerbaijani iliyodondoka kwenye eneo la Aktau kule Azerbaijani, na huku shutuma nyingi zikielekezwa upande mmoja, ni kama vile Urusi amehusika, lakini maswali yamekuwa ni mengi. Kremlin tayari ilikuwa imezungumza kwa kupitia Peskov kuwa hili swala hebu liacheni kwanza vyombo vyenyewe vinavyohusika na uchunguzi vitoe majibu halisi kuwa ni kweli wamehusika au hii sio kweli. Baadhi ya maafisa wa Azerbaijan wenyewe wamezungumza wakasema kuwa wana uhakika kuwa ajali ile ilitokana na mashambulizi ya mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi yakasababisha ndege ile iweze kudondoka na kuwa watu 38 kati ya watu 68 waliokuwa 67 waliokuwa katika ile ndege ya Azerbaijan. Kwa kweli bado yamekuwa ni maswali mengi, maswali mengi hasa kwa baadhi ya picha za video ambazo zilitoka eneo la tukio, picha za video ambazo zilionekana baada ya ile ajali, lakini hata picha ya video iliyoonyesha wakati ndege inakwenda kudondoka, bado kumekuwa na maswali mengi kuwa inawezekana kweli, inawezekana lilikuwa shambulizi. Bado maswali ni mengi. Mimi binafsi mwenyewe bado inawezekana, lakini bado hata mimi nina maswali mengi kuwa tuseme kuwa ile ndege ilishambuliwa ikiwa kwenye anga gani, kwa sababu ile ndege ilikuwa inatoka Baku, mji mkuu wa Azerbaijani, na inakwenda mji mkuu wa Grozny, Chechnya. Ukiangalia kuwa hitilafu ya ndege imetokea wakati inatoka Azerbaijan na ikadondoka kwenye ardhi ya Azerbaijan. Yani tuseme kuwa ilivuka ikaenda upande wa pili wa Urusi ikashambuliwa, halafu ikarudi kudondokea Azerbaijan. Inakuwa kama vitu vile haviko sawa, si ndio? Lakini hii ndege inaonekana kama imedondokea ikiwa ndani ya ardhi ya Azerbaijan yenyewe. Manake tukisema kuwa Urusi amehusika kwenye hili moja kwa moja, manake kuwa mifumo ya ulinzi ya Urusi ilivuka mipaka ikaenda mpaka kushambulia upande wa pili wa Azerbaijani. Lakini Urusi kwa nini aishambulie ndege ya Azerbaijan? Ana ugomvi gani na Azerbaijan wakati upande wa pili ni mshirika wake wa masuala ya kiusalama? Lakini ndio katika nchi chache ambazo bado zina uhusiano naye kiasi, licha ya kuwa Azerbaijani yuko karibu sana na Marekani pamoja na Israeli. Huyu ni mtoto wa ni rafiki mkubwa wa Israeli, hasa kutokana na jiografia yake ya Azerbaijani alipo, kwa sababu yeye anapakana na Iran kwa kiwango kikubwa sana, na Azerbaijani ni msafirishaji mkubwa wa mafuta ya Israeli. Zaidi ya asilimia 40 ya mafuta anayotumia Israeli yanatoka Azerbaijani kupitia ile pipeline ambayo inatokea Georgia, inatoka Azerbaijan lakini Uturuki Georgia, alafu inakwenda mpaka Israeli. Amekuwa ni mshirika wao na ni mshirika kweli kweli ambaye alisaidia kwenye vita ya Azerbaijani ya mwaka juzi kati ya wenyewe Azerbaijani na jirani zao Armenia kwenye mgogoro ule wa Nagorno-Karabakh. Israeli alimsaidia kwa kiwango kikubwa sana, silaha na vifaa na hata kumlinda kwenye jukwaa la kimataifa asiweze kuwajibishwa kama majukwaa ya Umoja wa Mataifa wapi, kwa sababu alikuwa karibu sana na Israeli. Kwa hiyo hata Marekani hakuweza kunyoosha mkono wake sana kumwajibisha Azerbaijani. Kwa hiyo Azerbaijani ni mshirika mzuri sana, yuko pale wa Israeli na Marekani na hata Uturuki. Azerbaijani ni ndugu zao wa damu wenyewe wanasema Waazeri. Waazeri na Waturuki wanaingiliana kwa mambo mengi nje ya lugha yao, lakini utamaduni, licha ya kuwa hawashei mpaka wowote. Uturuki anashare mpaka na Armenia, Azerbaijan anashare mpaka na Armenia, na Uturuki anashare mpaka na Armenia, lakini Azerbaijani ni ndugu wa damu kabisa wa Waturuki, na ndio maana unaona kuwa hata wakati wa vita hii ya juzi ya Nagorno-Karabakh kati ya Armenia na Azerbaijani, Uturuki aliweza kupeleka ndege zake zile za Bayraktar, za droni, lakini alituma vikosi vyake, usaidizi wa hali ya juu ambao ulikuwa wazi kabisa wa jeshi la Uturuki kwa Azerbaijani, lakini ulikuwa usikii jumuiya za kimataifa zikilalamika kwa nini Uturuki anasaidia Azerbaijani kwenye vita yake na Nagorno-Karabakh kati yake na Armenia. Ni kwa sababu nyuma ya Azerbaijani kuna mkono mrefu kabisa ambao wa mtoto wa baba Israeli. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kuona haya mambo yanaweza kusema kuwa wakaiwajibisha Azerbaijani kwa haya yanayotokea. Sasa tuseme kuwa ndege imeshambuliwa, imeshambuliwa ikiwa wapi? Kwa nini imedondokea kwenye ardhi ya Azerbaijani? Maswali bado ni mengi kuliko uhalisia. Ni nani aliishambulia?
Chechnya sio eneo lenye vita kwa sababu ilikuwa inakwenda Grozny, licha ya kuwa vikosi vya Ramzan Kadyrov ambavyo ni vikosi vya Chechnya vinashiriki kwenye vita ya moja kwa moja kule mashariki mwa Ukraine, na Ramzan Kadyrov mara kadhaa ameonekana akiongoza vikosi kule bila shaka yoyote kuwa iko hivyo. Lakini Chechnya sio eneo lenye vita kwa hivi sasa, wala hapakuwa na tishio hata katika mashambulizi ambayo Ukraine amekuwa akiyafanya kwenye ardhi ya Urusi. Mashambulizi yake hajaenda bado Chechnya, yanapiga tu kwenye baadhi ya miji mingine, lakini hayajafika Grozny. Sasa ndege inatoka Baku kwenda Grozny, imepata ajali, ilishambuliwa na nani, wapi, wakati gani? Unajua masuala haya kuna wakati unaweza ukakataa. Nakumbuka hata wakati mwaka 2020 wakati Irani walivyoidungua ndege ile kimakosa. Irani walidungua ndege ya Ukraine kimakosa mwaka 2020 wakati wanafanya malipizo yao baada ya kifo cha Jenerali Qasim Soleimani, wakati wanafanya malipizi yao ya kupiga kwenye kambi za Marekani zilizopo Iraq. Irani kwa bahati mbaya walipiga ndege ya Ukraine na ilikuwa na abiria wote ikitoka Teherani, ikadondoka na abiria wote walikufa. Katika taarifa ya awali Irani walikanusha wakasema hawahusiki na lolote. Nakumbuka vizuri 2020 January, na mimi nilifanya interview na mashirika kadhaa, hata mimi nilinukuu maneno ya Irani kuwa Irani amekataa hahusiki, na mimi nilijibu hivyo hivyo kuwa Irani amekataa hahusiki na hilo tukio. Lakini baada ya siku mbili Irani walikiri wao kuwa ile ndege ilipigwa kwa bahati mbaya na kombora moja la kwao. Kwa hiyo ilibidi na mimi nirekebishe kauli yangu, nikachukua ile ile ya Irani ambao walisema kuwa Irani wamekiri kuwa wao walihusika na lile shambulizi la ndege ya Ukraine. Kwa hiyo hata hii ya sasa Azerbaijani wamezungumza vile, ambao sio statement official ya serikali ya Azerbaijani, ni baadhi ya maafisa wakuu wa Azerbaijani ndio wamelizungumza hilo, na baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi vinalizungumza kwa sauti kubwa. Sasa tusubiri uchunguzi huru, kwa sababu katika kitu ambacho kwenye hii ndege tunaweza tukapata majibu tofauti ni kuwa hii ndege si katika kama ajali zingine za ndege, kuwa mara nyingi ajali ikitokea inaua watu karibu wote, lakini ajali hii tunaona kuwa abiria wengi wamesalimika, yani nasema karibu nusu, karibu 40% ya abiria ni wako salama au hawajafa kwenye ile ajali. Kwa hiyo wao wanaweza wakatuambia nini kilitokea, lakini tayari kuna black box ambayo tayari imekwisha kupatikana, inaweza na yenyewe ikatoa mwelekeo kuwa hii ndege ilipata ajali kutoka wapi na ilikuwaje. Swala la Urusi tunaweza tukajua baadaye ilikuwa ni Urusi anahusika, kwa sababu taarifa ya awali ya Azerbaijan ambayo ilifutwa awali iliwekwa kwenye mitandao ya Azerbaijan, lakini baadaye ikaja ikafutwa, ilidai kuwa ndege ilikutana na kundi kubwa la ndege zisizokuwa na rubani, yani droni. Droni zilikuwa za nani na zilikuwa zinakwenda wapi? Sio za Ukraine au sio za Urusi, zilikuwa za nani, katika eneo gani? Lakini maswali bado ni mengi kuwa kwa nini ushambuliwe kutoka eneo ambalo unadai kuwa labda umeshambuliwa kutoka Urusi, halafu utoke upande wa Urusi uende ukaangukia upande wa pili wa Azerbaijani. Hiyo sidhani kama inaweza ikatokea, labda kuna mambo mengine. Wacha tuwape muda waje watuambie hili nini linatokea, kwa sababu mashambulizi kama haya yamewahi kuchukua miaka 3 ya uchunguzi wa ndege ya Pan Am Air mwaka 1988 iliyodondoshwa ikitoka uwanja wa ndege wa London ikienda Detroit Marekani, wakati ule kwenye anga ya Scotland Lockerbie, moja ya kesi maarufu zaidi duniani. Kwa wale wenzangu na mimi mliokuwa zamani mnaikumbuka hii kashfa ya Lockerbie ambayo ilimuingiza Gaddafi moja kwa moja kwenye kesi na abiria wote 270 walikufa. Ilichukua miaka mitatu. Miaka mitatu ndio uchunguzi ulikuja kukamilika kuwa baadhi ya nani na nani walihusika, lakini baadaye tuliona baadhi ya watu wa Libya, Al-Maghrani, mnamkumbuka ule alikuwa mtu mfungwa maarufu zaidi, alishikiliwa, lakini baadaye Libya ilikuja kukubali kulipa kiasi cha dola bilioni 1 kwa waathirika, na hata Gaddafi alikataa akasema kuwa yeye hakuhusika wala hakuamrisha lolote kwa ile ndege kuhusika na ile shambulizi. Lakini dakika za mwishoni mwishoni, wakati anataka kuondoka madarakani, mmoja wa mawaziri wake, alikuwa waziri wa sheria nadhani nakumbuka, Jailahi, alisema kuwa kudunguliwa kwa ndege ya Pan Am Air ya mwaka 1988 ilikuwa ni agizo kutoka kwa Kanali Muammar Gaddafi. Alisema vile, hayo yalikuwa ni maneno yake. Kwa hiyo hili swala la ndege ya Azerbaijani, hebu tuwape muda wenyewe, watatuambia kuwa ilikuwaje na kulitokea nini na haya yakatokea. Nadhani uchunguzi utakuwepo na uchunguzi huru utatuambia kuwa aliyehusika ni Azerbaijan, aliyehusika ni Ukraini, aliyehusika ni Urusi.
Asanteni.